Habari za mchana, mabibi na mabwana, kama unatusikiliza live popote ulipo kutokea AFM Radio Dodoma, wananiita Khalid Mohamed maarufu sana TID.
Basi tunaiacha
Ni yeye kutokea makao makuu ya serikali ya Tanzania, na hii ndiyo sauti ya dhahabu. Twenzetu, Nyota 21 ni yeye. Siku kama hizi niko nawe penzi, nabaki na majonzi, sikuoni my baby. Siku kama hizi niko nawe mpenzi, Dodoma na majonzi, nyota na kutafuta, uliza uko wapi, Mola wangu na kuanguka mapenzi. Jamani mimi mpweke, lakini siwezi kuishi tena bila wangu baby. Dodoma siwezi bila wangu mpenzi, no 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 no. Ooh, oh, oh. Kumbuka nilikuenzi na siku yetu ya harusi, nabaki tuna kivuli baby. Naomba tuimbe wote wakazi wa Dodoma. Siku kama hizi niko nawe, siwasikii Majengo Area C. Woo! Jamani jamani, Nyota 21. Siku kama siwasikii Dodoma, nabaki na majonzi, sikuoni lazizi. Siku kama hizi niko nawe, nabaki na majonzi. Kama mateso nimepata mengi sana, nikikumbuka miaka 21 toka nimeanza safari yangu. Safari ilikuwa ni ngumu, kulikuwa kuna mabonde, kuna milima, kuna tambarare, kuna dhiki, kuna faraja, kuna vicheko na vilio, lakini akili yangu bado imeniambia kwamba bado naweza kuitumbuiza Tanzania. Na katika nyota hizi 21, miaka hii 21, bado nimekuwa star. Na siku ya tarehe 27 Jumamosi nitadhihirisha kwa nini Tanzania imeniamini, Tanzania imenipa, Tanzania imenifanya. Dodoma Nyota 21. Oh, Mohamed Maulanga, upo baba?
Nipo baba.
Asanteni sana, nashukuru sana jamani. Naitwa Khalid Mohamed, niko na mabantu humu ndani, niko na Mohamed Maulanga co-host, pia nipo na DJ Choka na bila kusahau Domo Kaya. Na leo mimi ndo nina host hichi kipindi. Mabantu, mambo vipi wanangu?
Alhamdulillah bro.
Chika mic hapo mabantu.
Simama.
Leo bwana, mimi nakumbuka kazi yangu ya radio. Soundtrack iendelee bwana nani. Leo nakumbuka kazi yangu ya utangazaji, na leo na mimi nitawahoji wenzangu kupitia 92.9 Dodoma live kabisa, ni AFM. Na hii ni kwa sababu tu ya kilele cha Nyota 21. Hebu niambie kitu kimoja ndugu zangu mabantu. Mnajionaje? Mnajifikiriaje? Au mnahisi nini kuwepo kwenye Nyota 21?
Cha kwanza ndo tunaweza tukasema hii ni kama nafasi ya upendeleo, kwa sababu ukizungumzia mtu kama brother hapa TID ni mtu ambaye umefanya kazi na watu tofauti tofauti na ni wengi, na imani kabisa kwenye hii safari watu wengi sana walikuwa wanatamani kuwepo kwenye hii safari au kuwepo pamoja na wewe kwenye hili swala la Nyota 21, ila ukasema wadogo zangu mabantu, na hisi huu ni wakati wao sahihi wa kuwapa hii nafasi, mali hata kesho na kesho kutwa kama utatuacha kwenye muziki au kama Mwenyezi Mungu atatupenda zaidi, basi utuachie alama wadogo zako wa kutukumbuka. So hii kwetu tumeichukua kama Kama imetupa faraja na tukasema kabisa kwenye hii nafasi aliyotupa brother TID hatuwezi kuichukulia poa, lazima tukafanye kile kitu ambacho tunafanyaga ila maradufu yake. Kwa hiyo hii kwetu tunaichukulia kama ni bahati kwetu, na tunaahidi wana Dodoma na pia brother hapa na watu wote waliokuwa kwenye hii management ya 21 Nyota 21 kwamba tutaenda kufanya kile kitu ambacho mlitamani tukifanye zaidi.
Mimi nimependa sana kukusikia ukiongea, una wisdom. Wenyewe wanasema una wisdom kwa Kiswahili eti Maulanga nasaha, una nasaha.
Busara.
Licha kuwa ni kijana, lakini nimegundua kwamba una nasaha zaidi. Sasa Mabantu, mara nyingi sana na kuona wewe ukiongea nini, vipi kuhusu huyu naye ana sauti ya kuongea?
Sana. Ndio.
Hebu tukusikie kidogo mdogo wangu.
Mimi kuongea naweza, lakini si kila kitu ambacho, yani si kila kitu tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Ujue kila mtu na kipaji chake.
Ndio.
Kwa hata kuongea pia ni kipaji. Unaweza kuongea ukaongea tu vitu ambavyo havipo, lakini kuongea ni kipaji. So inapotokea nafasi basi naweza kumpa mwenzangu aongee, akiniwakilisha na mimi pia, lakini huwaga naongea.
Hiyo ni vizuri sana kwa sababu katika timu lazima kuna peana majukumu. Nimependa hilo. Naomba niwaulize kitu kimoja.
Ndio.
Mmewaandalia nini wakazi wa Dodoma siku ya tarehe 27 kwenye zile nyota 21? Mmewaandalia kitu gani? What is so special ambayo mnataka kuifanya siku hiyo?
Cha kwanza kabisa naweza nikasema hii ni mara yetu ya pili kikazi kuja Dodoma. Hii ni mara yetu ya pili. Ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tulifanya na nafikiri tulikuwa pamoja brother.
Ndio.
Tulisema kabisa kwenye hii siku ya leo kwa sababu ni siku special ya brother wetu. Tunataka tufanye historia ambayo hata kesho na kesho kutwa tunataka tutengeneze, ambapo kama hii Nyota 21 basi itaelekea sehemu nyingine, basi jicho lako la kwanza kabisa kuangalia lazima useme kabisa wadogo zangu Mabantu niliwapa nafasi ya kwenda nao Dodoma, walifanya kile kitu ambacho Watanzania na wana Dodoma walitamani kukiona, so utamani pia kukiona kwenye sehemu nyingine. So brother, tunakuhakikishia kwenda kuona na wana Dodoma kwenda kuona kile kitu ambacho wanatamani kuviona kila siku, na sisi ndo tunachofanyaga brother.
Ah, sawa. But lakini let me say one question. Niulize one last question before nimuite Domokaya.
Ndio.
Hivi mai wangu na sponsor hii issue inaendaje Dodoma? Huh?
Cha kwanza kabisa siku
No sponsor tena sija katokea nyota 21 akamuoa mai wangu. Jamani jamani jamani, ni yeye.
ni yeye.
Ah, hebu fafanua hili swala la mai wangu.
Bana, mai wangu tuna kwenye Nyota 21 tunaenda cha kwanza kabisa kuwakaribisha mai zetu wote wa Dodoma, mai zetu wote wa Dodoma tunaenda kukutana nao pale Royal. And pia masponsa wote siku hiyo pia tunawakaribisha tuwe nao pamoja, waone the way tunavyoenda kuwachukulia mai zetu mbele yao. So kwa hiyo siku hiyo siku ya Nyota 21 waje kwa wingi mai zetu, tuimbe nao kwa pamoja, pia masponsa waje kwa wingi tuje kuburudika kwenye siku hiyo ya Nyota 21.
Oh my God.
Hivyo tu.
Basi kabla sija kuacheni mwende, naomba chachu kidogo. Elisha, hebu tuache kuwapiga chords. Nataka wanipigie tu hata akapela ya sekunde 35 au 40. Watu wajue kabisa the Bantu is here.
Asema si wanapenda kubeng nyuma na mlima Meru so kichukuu na kwa kifua kakafunga vitunguu navyoisimamishaga kastendi kuu so kinambia ni come na come through.
Mai wangu, mai wangu. Kiuno lisema mama ndo amempatia, na kweli siku za mbuzi kwenye gunia, alivyonipa kaizana kanirudia, na ile tuzo ya uba kantunukia.
Mayo wangu, mayo wangu, mayo wangu, ale mama mtu kwani nawauma eh?
Kwani nawakera?
Tukivaa t-shirt na jeans ai, kwani nawauma eh?
Kwani nawakera? Kwani nawakera?
Nikimlipia kodi ai, kwani nawauma eh?
Kwani nawakera? Kwani nawakera?
Akienda bani naliva yeye Kwani nawauma eh?
Kwani nawakera? Kwani nawakera?
Mezeni vidonge oya na
Whoa!
Who the fuck? Yeah.
Big up to Bantu.
Woo!
Na kwa taarifa yako hii ni 92.9 ni Dodoma na hii hapa ndio AFM. Naomba nimkaribishe Elisha, hebu nimkaribishe mkubwa wa kazi, hizo code zake. Nataka watu wajue tu by surprise. Anaitwa nani?
Yeah.
Twenzetu.
Knock, knock.
Ah, jamani jamani.
Siwasikii, twende moja moja, one more time, twende.
Twenzetu.
Feeling the track, feeling the track, feeling the track. Feeling the track, feeling the Track, feel it, feel the track. Baba, mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea na kukumbukana na kulilia. Ni kweli ngependa we kunirudia. Dingi sio vizuri hivyo, tazama face nacheza. Unatakiwa ya fedha na ulisha tudekeza. Why? Hizi kipindi umheshimiwa serikalini, taratibu za la fedha miguu haitoki mezani ofisini.
Jamani, jamani.
Fanya gazeti ya simu kafanya biashara kwa ujumla. Kiomba msamaha kodi shike moja unusu unachuna. Siku understand mtoto wa jirani kukomaa sura. Wengine wamekonda mfano hasta kafiri.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Knock knock, Kaya Feroz in the house.
Knock! Eh bwana, Domo.
Yeah, baba.
Domo, most recently nimekuona uko busy sana mshikaji wangu. Nasema ukweli wa Mungu, umetoa video nyingine, umetoa video nyingine, umetoa video nyingine. Hebu niambie, what's the secret behind? Au ndo mitonyo imeingia mzee wangu? Eh?
Mitonyo haijawahi kukimbia unajua, lakini ni ile we keep it low. You know, wewe unajua makelele hayavunji mfupa.
Uh-huh. Najua baada ya kutoa ule wimbo wa Digala nikakuona tena umefanya video na Malkia Karen.
Yeah.
Sasa hivi naanza kukuogopa sana.
Nilipewa collab hiyo.
Maana umeingia kwa au collabo, okay. Sasa hebu niambie, what is in the store? What's in the store baada ya Digala? Nini kimekuja?
Baada ya Digala kwanza nilifanya ngoma nyingine tena ambayo ilikuwa na video, alishuti director Adam Juma au vipi bwana, ambayo ilikuwa ni kiti changu.
Naikumbuka ile the trap one.
Nigga narudi kazini, macho yote kwangu baby, yani kote kote baby.
Yeah. Nafikiri DJ Masu anahusika nayo baadaye. Sasa Domo,
Yes.
kusema ukweli wa Mungu, mimi na appreciate sana talents, na katika maisha yangu yote kufanya kazi kwangu kwenye radio, kuwa mwanamuziki na lakini I can differentiate kati ya talent na talent. Hebu niambie, Nyota 21, maanake tumekuja na band ya Top Band.
Yeah.
Utafanya performance yako na band live au utatumia CD?
CD. Sisi unajua sisi tuliacha mambo ya kutumia CD miaka mingi. Nadhani ni kati ya wasanii bora kabisa Tanzania ambao tuna uwezo wa kufanya muziki wetu live. Hata unapoona sometime tunaonaga kama hata unakuwa na watu wa bendi ambao mtu labda hujafanya naye hata mazoezi, lakini unaweza kumuelekeza tu bwana, nyimbo yangu mimi natembea kodi hii hii na hii, unamuonyesha au unashika mwenyewe sometime una lead band. Yani vitu tumefanya miaka yote. So watu wanategemea muziki ambao mimi naweza nikaufanya ni huo. Sidhani kama nitacheza sana CD zaidi ya kucheza muziki ambao tumeizoea. Hip hop banjo moja verse tatu unapiga kodi mbili unatuachia moja.
That's correct. That's correct kabisa. Sasa one last question. Manake crew iko nyingi, hapo kuna watu wengi.
Yeah.
Nataka ni kabla sijaenda kwa Maulanga, nataka uniambie.
Hebu ngoja kwanza, samani. Mbona kama umekaa, yani kama unanihost kweli, naona kabisa ni au huyu mtangazaji TID nini? Au wako TID wangapi?
Umesahau kama nilikuwa Magic FM pale nilikuwa nafanya hizi ndo shughuli zangu.
Ndio. Vitu vyako umefiti, umetisha.
Sasa hivi kwa sababu njaa imezidi nimerudi. Naomba nikuulize kitu kimoja. Nikuulize kitu kimoja unihakikishie, kwa sababu hapa nafikiri wanafunzi wa vyuo mbalimbali wanatusikiliza, wakazi wa mji wa Dodoma wanatusikiliza, watumishi wa serikali wanatusikiliza, kwa kifupi warembo pia nao wanatusikiliza. Wewe umewaandalia kitu gani siku ya Jumamosi? Utapiga ngapi?
Wanafikiri nafikiri watu wa kupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia.
Jamani, jamani.
Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaaminia. Wanaoknok watu wa kusingizia, mademu wa watu washikaji wanawalukia, kumbe ni waongo wao wenyewe ndo Ukitaka mwambie ukweli, sio kupakazia.
I want to hear everybody. Let's go.
Ulimwengu huna mambo eti na wewe ijua dini. Usikutamba maskani kwa umisi ukosi msikitini. Ni moja kati ya kali ya mambo poa. Nikipita mkosoa kodoa kisha sogoa mimate kupalie koa.
Oh! Make some noise, ladies and gentlemen, for Domo Kaya.
Oh! Yeah.
Bro.
Kifupi, watu wasikose tarehe 27 nyota 21 za TID. Kama Domo Kaya mtu mbaya then the house, basi unajua kiharibiki kitu. Au vipi bana? Watu tuko vizuri kiafya, tuko tumejipanga na mazoezi tumefanya ya kutosha. Voko kama unavyozisikia hapo ndo utasikia zile sawa nzuko wenyu.
Precisely.
Anye wenzangu nsawanzuko wenyu awela.
Makofi tafadhali kwa Domo Kaya for Row.
Oh yeah.
Sasa nadhani mmesikia kabisa, hiyo ni testimony live and direct kutokea 92.9. Hii ni AFM. Bila kupoteza muda, naomba nimwite Mohamed Maulanga. Maulanga, naomba usogee kwenye kipaza. Unajua watu wengi wamesahau Maulanga ametokea wapi, Maulanga ni nani. Mimi naomba tu Maulanga unipe short profile, ilikuwaje kuwaje hadi ukafanya kazi kwenye Clouds FM na kipindi cha Jahazi, na umeconnect vipi na TID, na kwa nini leo uko Dodoma?
Bwana ndugu mtangazaji TID Khalid Mohamed, swali lako zuri sana.
So watangazaji sasa nani hapa, nani amuulize mwenzake swali?
Sikutegemea kama utaniuliza swali kama hili. Nadhani tutaulizana maswali. Labda nizungumze kitu kimoja. Mimi nilikuwa nafanya shughuli zangu tu za kawaida mjini hapa za Dar es Salaam kule, kazi zetu za clearing. Lakini baadaye kati ya kuwa mtu asipiga story story na vitu vyangu vingi vingi, basi ndugu yangu Wasiwasi Mabulambo bwana akaniambia, "Da, bwana wewe mbona kama una kitu redioni hivi?" Nikamwambia mimi, akasema una kitu redioni. Hebu njoo mara moja kwenye jahazi pale siku moja Ijumaa, lao tupige hata story mbili tatu, lakini wewe tupige story zako zile za mtaani tunazoongeaga pale maskani zetu tunazokaa.
Ndio.
Nikamwambia sawa, mimi nikatimba pale mjengoni.
Bwana.
Ehe. Basi kweli Ijumaa ya kwanza nikaingia pale, nakumbuka nilifanya interview na nilikuwa na Musa Hussein, Wasiwasi Mabulambo na marehemu Frank Kimonde.
Ikatokea nini?
Mwenyezi Mungu amrehemu. Na ilikuwa interview ya kwanza kabisa ilikuwa Dully Sykes. Siku hiyo wakati mimi ndo naingia redioni.
Misifa.
Misifa kwa mara ya kwanza.
Face to face.
Na nikamgonga ngii.
Bwana. Jamani jamani.
Taratibu wangu. Chini.
Ni yeye.
Dully Sykes akaniambia sikiliza wewe. Wewe umejua lini business ya utangazaji?
Ukaambia.
Nikamwambia Dully, materials tunayo.
Content.
Sisi Wazalamu tunaishiwaje maneno? Nataka maneno. Na maneno hapa ndo sehemu yake ya maneno.
Ni kweli.
Kweli bwana, nilipofanya kipindi siku hiyo Ijumaa, tulivyoenda off air, Ruge akampigia simu Wasiwasi. Marehemu Ruge, yes.
Marehemu Ruge, kiongozi wetu.
Akamwambia Wasiwasi, wewe ni Maulanga ninamjua mimi? Akaambia haiwezekani. Hebu wewe endelee kumsikiliza. Kweli tukaenda mpaka saa 12 mpaka saa 1 show tukafunga. Kwa sasa akaniambia Ijumaa nyingine njoo. Basi Ijumaa nyingine tena nikaingia.
Bwana.
Kile kiingia mimi basi unajua mimi uwezo wangu na mwaga vitu vyangu. Puf puf puf. Bwana Mutaba akasema sikiliza, huyu aje kila siku.
Ah! Ah! Maulimbo, Maulimbo jamani jamani.
Afu yes, afu ni leo ambapo ndio siku ambapo alifariki Ruge. So rest in peace.
Yes.
Oh, rest in peace.
Yeah.
Hii ni dedication na tuta dedicate one song kabla tujamaliza kwa ajili yake.
Yeah.
Na hii ni kuonesha jinsi gani yeye ametusaidia kufikia hapa
Most definitely.
Na kutengenezea platform.
tulipo.
Yes.
Kabisa.
Maana wengine sisi tusingekuwa watangazaji. Mimi nimetoka pale kwenye jahazi, nimeenda Magic FM. Nilikuwa nafanya show ya jioni pale inaitwa Barazani.
Sasa mimi nakuhakikishia kitu kimoja. Ukitaka kubakia 92.9 Dodoma ni hiari yako.
Mimi sijabisha, mashuti kama yote tu.
Right.
Director afanye.
Basi
Mimi nani niwe mkaidi?
kama nilivyoahidi, at last nitadedicate. Tumetokwa na ndugu yetu, kaka yetu, kiongozi wetu, the founder of Bongo Flava, Ruge Mutahaba. Mengi umeyafanya na sisi wote hapa kwa njia moja au nyingine umetusaidia. My love, there's only you in my life. There's only thing that's fine. My first time, Ruge kaka yetu, umekwenda, tunakumisi. We will always love you. We will always remember you. Love you. Asante sana. Thank you so much guys. I think all is well.
Yes.
Tukutane tu hiyo tarehe 27. Lakini kesho nitawahost pia wasanii wengine ambao watakuwepo kwenye Nyota 21. Nitakuja hapa na Lulu Diva, nitakuwepo na Lina Sanga, nitakuwa na Jinako pia. So guys, at the end of the day naomba niwache na ngoma yangu mpya kutoka Tongwe Records.
Nikimshirikisha Malkia Karen. She's so pretty. Nashangaa kwa nini hajafika leo. Labda kesho naona atakuwa ameshafika. Anyway, nielewe ngoma yangu hii hapa mpya nikishirikisha Maria Karen, TID ni yeye. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.